Sijui kama umejiuliza kwamba ni nini ambacho kimempelekea Juma Lokole akaangua kilio kumlilia marehemu Dida katika wakati ambao tayari alishagafariki kitambo sana. Tunafahamu hilo, lakini baada ya Diva kukichafua, Juma Lokole amejikuta akiangua kilio. Unadhani ni sababu gani ambayo iko nyuma ya pazia iliyompelekea Juma Lokole akaanza kulia? Tuanze tu moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho hii video ukapata kufahamu ukweli wote, sababu ambayo imempelekea Juma Lokole kuweza kuangua kilio baada ya Diva kuweza kumsema vibaya marehemu Dida na kile ambacho kimepelekea Juma Lokole kutokwa na machozi. Mimi naitwa Gabi Official, naomba nikukumbushe kuna story nyingi sana ambazo mimi nitakuwa nakusogezea hapa hapa kuhusiana na trending issues. Kwa hiyo ili uwe wa kwanza kabisa kupata kila video ambayo mimi nitakuwa naachia hapa, basi hakikisha tume show love, tumia sekunde moja, bonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kuhusiana na kile ambacho mimi naenda kushare nawe hapa kuhusiana na kile ambacho Juma kwa upande wake kimemgusa moyoni mpaka kupelekea kudondosha chozi kuhusiana na sakata zima la Diva pamoja na Dida. Sasa mimi naitwa Gabi Official na hii ni BONGO VIBE. Kama ambavyo tunafahamu ni kwamba sakata linaloendelea sasa hivi ni ugomvi mzito baina ya watangazaji wa Wasafi, especially watangazaji wa Mashamsham, Wasafi Media pamoja na Diva the Boss. Na hii inakuja baada ya Diva kuweza kuanza kwa kumsema vibaya marehemu Dida kwa kumuita kwamba huyu marehemu alikuwaga ni nyoka sana. Sema alikuja kugundua katika kipindi ambacho tayari marehemu alishakuwa ametangulia mbele za haki. So anasema alimsamehe, japo alimsamehe tayari akiwa marehemu, lakini anasema kwamba laiti kama angelijuaga kwamba marehemu alikuwa ni nyoka katika kipindi ambacho bado alikuwa yuko mzima, basi huenda lolote lingeweza kutokea. By the way, Juma Lokole wamemchamba sana Diva na kuna maonyo mengi sana ambayo ametolewa kwa Diva kwamba aache ujinga, aache kumsema marehemu. Lakini Juma Lokole kwa nini amelia? Issue ipo kama hivi. Tunafahamu kipindi hicho wakati marehemu akiwa bado tuko naye duniani ni kwamba alikuwa ni mtu fulani alikuwa anafanya kipindi pamoja na Juma Lokole, na ukiangalia automatically combination ilikuwa imematch kinoma, yani ulikuwa ukimwangalia Juma na marehemu Dida wako kwenye mashamsham, inakuwa ile ina sound poa, unaona yes, hiki kipindi kinanoga kinoma noma. So manake Dida alikuwa ni mtu wa karibu sana kwa Juma Lokole kiasi kwamba ilikuwa inatokea time kwamba ukikuta Juma Lokole akiwa peke yake kwenye kipindi Dida hayupo, unaona Juma hayuko comfortable kabisa. So kitendo cha Diva kuweza kumtukana marehemu ni kama vile amemgusa Juma na kumkumbushia memories za kile ambacho walikuwa wanakifanya na Dida at the time Dida alikuwa bado yuko hai, alafu mwisho wa siku sasa hivi hayupo. So ameumia sana baada ya kupata kumbukumbu zile za kwamba da, mbona kama ananikumbusha huko nyuma katika kitu ambacho mimi siwezi tena kupata nafasi kama ile pale. Lakini kwa upande wako mimi naomba tuambie tu kitu kimoja kwamba Diva yuko sahihi kweli kumsema marehemu hata kama kweli alikuwaga ni mbaya, you never know. Lakini kweli kumsema mtu akiwa tayari ameshafariki dunia ni sahihi au amezingua kwa namna yote ile pale? Tuambie kwenye sehemu ya comment, lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe hapa kwa ajili ya kupata updates kwenye video zijazo.